Ati we relax babe, I promise your dad hataelewa anything. Mimi nakupromise that huyu mtoto nitamdanganya kuwa wakati ambapo tulikuwa tunatoka majuu, wakati alilala na mimi ndio nilishika hiyo mimba. Hatpin akamwambia ati mam, imagine mimi nishakupenda na sijui nitafanya aje ndio hata watu ama maneiba wasijue tunapendana na wewe. Mam, nakupenda sana na please try to arrange this weekend, dada akitoka kidogo, tuone kama tunaweza pata hoteli tuende tutombane tena mam, I really love you. Ruth akamwambia ati just relax, nitamdanganya, nataka nipeleke mtu hiyo si then wewe pia utatoka ni kama unaenda shughuli zako, then tuende tukate room tupate chance ndio tukulane vizuri.
Sasa hata kama ni kuongea mambo ya kusamehe, lakini sidhani.
Aya, hata kama utanisamea tunaweza ongea kitu ingine baadaye, wewe utanisamea.
Welcome to Labishta TV, your home of entertainment and fun, where we bring you reality shows one on one from the streets to the world.
Mimi naanza.
Mm.
Si unisamee.
Ah, haiwezekani.
Baba Junior nisamee.
Vile kwa sababu hiyo ndoa ya miaka nyingi
Eh,
ni nyingi sana, si kwa mimi na tunaweza fanya kazi kama hiyo ama kitu kama hiyo.
Sasa hapo Itabidi unisamee. Sasa tukienda nyumbani pale uambie mabrothers wangu umenisamea, hiyo ilihappen.
Sasa ni ngumu hata sasa kwa kijiji yetu lazima nitahama kwa sababu madhara yenye iko pale, heshima ambayo nilikuwa nayo imeisha.
Junior anajua ako na madharau na akuheshimu, lakini unafaa unisamee.
Sasa unajaribu kujitetea na jina ya Junior ama unaomba msamaha? Ukisema Junior ako na madharau, are you trying to convince bwanako kusamehe kwa ajili ya Junior ama si umwambie unaomba sawa, ongea na bwanako.
Ni gumu sana haje.
Kulingana na vile iko
Unafaa kunisamea.
Hata kama ni msamaha, sidhani kama hiyo, yani hiyo kidole bado iko. Sidhani kama itawezekana.
Sasa utanisamea, alafu hiyo kidonda itapona tu polepole.
Haiwezekani.
Na sasa inafaa ifanywe aje kama hutaki kunisamea?
Ah, nitaona vile itakuwa, lakini kukusamehe
Sasa itabidi unisamee baadaye. Sasa tukae chini tuongee polepole, tusikizane kama umenisamea.
Sasa labda na nimekusamehe, lakini bado mnaendelea. Kama sijui.
Sasa hatuendelee huku, hatuendelee, tushawachana, lakini tutasikizana na wewe.
Hapana.
Sasa si useme je venye unataka juu unasema usamee. Umekataa.
Ah, nimekataa kabisa.
Eh. Sasa tufanye aje?
Ni ngumu, ni ngumu sana. Sasa nikikumbuka vile tulikutana huko majuu, nikakusomesha ukagraduate.
Pia ulimsomesha? Huu pia ulimsomesha?
Nilipata kama ako shule. Nikiwa kazi mimi nilimpata kama ako karibu 3 years. Nikaamua kumsomesha akamaliza ka graduate. Tukachukua na hapo tukapata mtoto.
Huyu Junior sasa.
Huyu Junior sasa. After 3 years tukarudi Kenya, nikamwambia sasa nitakuwa nakutumia pesa uendelee na maisha ya mtoto, nikifika Dubai nitakupigia nimefika, lakini pesa na maisha ya mtoto uniwachie. Sasa wewe kulingana na hizo wewe huoni.
Sasa unafaa hata kama ulinisomesha unafaa unisamee juu tulitoana mbali mpaka saa hii tukapata hiyo Junior amekuwa mkubwa nikazaa na yeye, unafaa kunisamee.
Nikikumbuka tu kweli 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 hadi mamanga akakuamini tukapata baraka, lakini siku hizi hata sina ile sauti. Nikasema tu haya ni maneno gani tena?
Sasa itabidi tu ufikirie tu penye nini mawazo yako upate jibu, alafu sasa utuambie umepata jibu gani kuhusu hiyo nini.
Sasa hiyo lazima nitakaa chini kwa muda nifikirie vile itakuwa, lakini kukusamea
Si kwa muda, unafaa utuambie leo utanisamea ama iko aje? Si kwa muda hapa.
Kwa sababu hata inafaa urudi kwenu kwanza, ukae na wazazi kwanza.
Sasa kurudi nayo sirudi, nataka kukaa na wewe ndio unisamee.
Hatutaki kurudi.
Sitaki kurudi huko home.
Mbona? Na wewe makosa mistake ni yako.
Makosa ni yangu, lakini wazazi wataniuliza kwa nini mmekuja, kwa nini ulifanya hiyo makosa. Juu hiyo itakuwa ngumu sana kuwaambia.
Na sasa wewe kukwama kwako kutokwenda kwenyu itafanya kusamehe?
Nitakaa tu hapa nimpembeleze mpaka nisamehe.
Evans, ongea na mtu wako.
Sasa hata kama ni kuongea mambo ya kusamehe, lakini sidhani.
Hata kama utanisamea tunaweza ongea kitu ingine baadaye, wewe utanisamea.
Kumbuka tu mahali tumetoka.
Najua tumetoka mbali na saa hii mahali tuko ndio hakuna kwenye tulitoka. Sasa tunafaa kwenda na mbele ama tunafaa kurudi na huko tulitoka?
Hata kama ni kusameheana na kuanga, lakini hii yako hii yake imebidi.
Makosa inakuanga, lakini watu wanasameheana. So tunafaa tukae chini tuongee, tusikizane, tusameheane.
Hata tukisamehana, lakini kuna siku ambayo bado Junior atarudi tu. Na hiyo matendo bado utarudia tu yale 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 yale, na bado utaomba tu msamaha.
Sasa kulingana na roho yako wewe unaona aje? Hakuna unasema hakuna utanisamea lakini itabeba muda. Sasa unaona aje?
Sikusamea. Sitakusamea hata kidogo.
Inabidi tu nisamee ndio sasa tujenge boma vizuri tuendelee na mbele.
Sasa boma gani unataka kujenga na ushaharibu boma yako?
Najua nishaharibu lakini nataka kutengeneza irudi vizuri. Mtu anabomoa lakini anajenga.
So ulikuwa unabomoa ukijua utaijenga?
Sasa naweza bomoa tu nikijua najenga.
Sasa hii ni kama ulifanya intentionally.
Nilifanya tu but mzaidi alifanya makosa kwenda kukaa huko ng'ambo.
So mzaa kufaa kwenda kutafuta pesa.
Angefaa kutafuta lakini angetafuta tu hata huku Kenya kuna pesa.
Did you advise him?
Ndio arudi kwa nyumba.
Ulimuadvise?
Sikumuadvise.
Umejua nyumba wewe unatengenezwa na mwanamke. Mwanaume ndio kichwa ya boma. Kwa maana watu wanasemanga nenda kwa mama Ruth, si kwa baba Bosco.
Mama Ruth.
Nenda kwa mama Ruth. Nenda kwa boma. Hata mtu akipotea anasemanga hebu niambie boma ya mama Ruth. Sasa kama wewe ulishaharibu boma.
Nishaharibu, lakini kuharibu si kuharibu, imeharibika sana. Nitatengeneza tu irudi normal.
Hiyo nayo imeshaharibika. Ni kama mayai ilianguka ikapasuka. Kama imeshapasuka hakuna, haiwezi Tena rudi kama kawaida tena. Kwa sababu nimeshapasuka. Maji ikimwagika
Hayazoreki. Ni wanasemanga hivyo, lakini mtu anatengeneza tu. Si nyumba hata ikibomoka si lazima uachane nayo, si unaendelea tu na kujenga.
Lakini haitatoka kama ile mzuri. Nyumba inabomoka na lakini kujenga haitatoka mzuri kama ile.
So nikuulize Ruth, sasa utembee na mguu tupu msumari kuduge pale pale na unaona msumari ziko pale, utarudi tena mguu tupu?
Hapana, sitarudi hapo.
So unamaanisha nini ukisema like sijui? Unajua we, haya, hiyo ongea na Evans, muone kama mtasameheana.
Sasa hapo tumefika, tumeongea sana mambo ya kusameheana, si unisamee?
Wacha nikumbuke. Wacha nikumbuke, lakini sidhani. Sidhani kama nitakusamehe.
Na sasa kama unasema hutanisamea tutafanya aje?
Hata sasa hivi nimebaki na 3 days nirudi huko na nitaka huko niendelee na kazi. Sasa hapo siwezi sema nitarudi lini, lakini kukusamehe hapana.
Sasa ukirudi ukiendelea na kazi sasa nitakaa aje?
Sasa fikiria. Fikiria vile utakaa.
Hakuna kufikiria, ni wewe utapeana jibu. Nitakaa na nani hiyo miaka 2 utaenda kukaa huko?
Hata sijui, hata nataka niongeze contract ili nisiwe na stress nyingi. Nikiongeza sawa, nisipoongezwa naenda England kutafuta kazi nyingine, kwa sababu sasa sitaki kukuja huku.
Sasa unafaa before uende huko uniambie sasa nitakaa na nani, na mimi nakuambia ufanye kazi hapa Nairobi hutaki.
Sasa wewe ndio utaamua vile utafika kitu ambacho utafanya. Kwa sababu heshima nimepoteza. Hakuna mwenye ananiheshimu vile.
Hufai kwenda huko, unafaa kutafuta pesa huko.
Pesa ya Kenya ni kidogo.
Sasa unaenda ng'ambo kufanya, hata kama unaenda kufanya kazi, hii pesa iko huku pia ni pesa.
Pesa ya huko ni iko juu kuliko ya Kenya. Ni nyingi.
Sasa naona hufai kwenda huko.
Huko maisha, kwanza maisha ya huko ni mzuri sana.
Ni mzuri lakini sikatai, unafaa kukaa huku. Ndio ile kitu ili happen last time isi happen tena.
Kitu gani?
Ile mimba nilishika na
So unataka unajua Ruth, so unataka tena kushika mimba ingine. Ndio maana nimekuambia huyu bibi yako ni kama jielewi na ni kama hii kitu alifanya intention. Which means whereby tena akitoka kirudi tena nataka kutafuta ingine. Haya, wazae wajaze kwa nyumba.
Sasa bwana namkataza asiende na anaenda. Naenda kufanya.
Sasa ndio unamkataza mbele yangu kwa sababu message ishakuwa.
Sasa hata kama Yesu alisema mzee mjaze dunia, lakini usizae na mtu. Zaa na bwana yako, lakini kukusamehe
Sasa inafaa unisamehe, hata nimeomba msamaha sana.
Unajua msamaha unaomba ni kama una command, ni kama ni a must. Unajua wewe huoni uzito ya ile kitu umefanya. Hauoni ile uzito.
Naona tu, naona uzito, lakini anafaa kumwomba msamaha.
Haya, ndio huyu bwana wako nimemshaleta, ndio huyu.
Sasa anasema anisamehe, sasa anataka aje?
Hiyo ni yenyu, mimi sijui. Ndio huyu yeye.
Utanisamehe ama?
Bado. Uchungu yenye nasikia, sidhani kama una nini, unasikia.
Sasa najua unaishi uchungu, lakini inafaa unisamehe.
Hapana. Msamaha sahihi, lakini sidhani.
Sasa nikikumbuka kwenye tulitoana huwezi nisamehea mpaka saa hii venye tunaishi.
Wewe wakati ulikuwa lala kijana yako, mbona ungekumbuka penye metoana?
Sikukumbuka, but niliona juu ako mbali sana na niko
So I think is also fair. Ako fair. So kusema like afikiri hivyo ndio pia hukuwa unafikiria. So ako fair. Na kwanza wewe unafaa uoze ndani. Hata tunaongea hapa na ni kama tuna waste time.
Unafaa kunisamehea.
Mimi sasa mimi nakusamea umenifanyia si mwenye unafaa kusamea ndio huyu.
Baba Junior atanisamea.
Bado. Hapana.
Na sasa unataka aje kama hutaki kunisamehea?
Mimi najipanga kurudi kwa kazi. Lakini kukusamehe naye.
Sasa usirudi huko kazi, wewe fanya kazi huku ndio baadaye unisamehe.
Contract yangu haijaisha. Sasa nimebaki na 3 years. Sasa inamaanisha hata contract yangu ikiisha ndio naweza rudi Kenya.
Sasa naona huko hutaenda. Huko hautaenda, utafanya huku.
Lazima nimalize, nikishamaliza nitengeneze vitu ambavyo inafaa nitengeneze. Iwe tu hivyo.
So una plan kuwa bibi mwingine ama bado unaendelea na mama yake Junior?
Hata roho yangu imechafuka kuoa. Kwa sababu hata huyu nadhani atafanya tu hivyo hivyo hivyo.
Na sasa ukioa mimi nitakaa na nani?
Tuseme nimeoa na kila mtu atakaa kwa nyumba yake.
Sasa tunafaa kukaa pamoja, hata ukioa tunafaa kukaa kwa hiyo nyumba.
Kwa nyumba, kwa bibi mmoja ama kwa nyumba, lazima nyumba itakuwa tofauti. Kila mtu nyumba yake.
Sasa na hapo naona hapo sitakuruhusu uoe juu. Unafaa kunisamea lakini kuoa usioe.
Haitawezekana, sita kukusamehe.
Sasa amesema ni ngumu kunisamehe. Tufanye aje?
Unajua mimi hiyo ni swali la kuuliza, mimi sijui ni kujibu aje. Mtu wako ndio huyu, wewe uko hapa. Nyinyi venye ulicheat mtu wako muongee naye. Mimi hizo ni swali usiniulize.
Sasa umeamua aje?
Nitafikiria, lakini kukusamehe
Hautanisamehe haraka.
Sitakusamehe.